Hawezi kuwa. He will never. Popote Mungu unapoona anahusika kwenye kitu chochote, manake ni mapenzi yake. So the willing of God will force God to be in the program. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu hayo mahusiano uwe nayo, na kuambia atahusika. He will be in. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu, kama ilivyokuwa kwa Yusufu na Mariamu, it was the willing of God that bring those people together. Hata shetani alipotaka kumharibu Yusufu, Mungu aliingilia kati. Unafikiri kwa nini Mungu aliingilia kati? Unafikiri ni kwa sababu Yesu anatakiwa azaliwe peke yake? No. It was the willing of God for those people to be together. Kuna watu Mungu anasema niseme na ninyi hivi, chochote kisicho mapenzi yake hahusiki. Utafunga, utaomba, utaleta na sadaka kwa siri madhabahuni, utajitoa kanisani unavyoweza kujitoa. If it is not the willing of God, you cannot see God there. Yesu mwenyewe ni kielelezo cha mapenzi ya Mungu. I will use 30 minutes. Bado sijaanza kuongelea mapenzi ya Mungu because I have, lazima nikupeleke andiko baada ya andiko so you can decide the importance of the willing of God. You may be a good preacher, a good minister of God, alafu ukacheza kwenye kuchumbia, ukachumbia tu kwa sababu unaona muda unaenda, umri unaenda na nini, ukaamua ngoja tu nichukue huyu, unachukua. This is question. This is the best question. Is it the willing of God? If it is not the willing of God, umechagua safari ya miaka 40 dunia nzima, wakati utakaoishi hapa duniani hamna rangi utaacha kuona. Unaweza ukaamua kwenda kufungua kanisa. Is it the willing of God? Watu wanatafuta mapenzi ya Mungu, hawatafuti mapenzi yao wenyewe. Kuyatafuta mapenzi ya Mungu ni kuyakataa mapenzi yako. Mapenzi yangu yashuke, mapenzi yako yaje. Alafu pia Mungu anataka nikuambie hivi, mapenzi yake hayawezi kushuka juu ya mapenzi yako. Lazima mapenzi yako yadondoshwe. The day you'll say let my willing be die, yafe, ndio siku utayaona mapenzi ya Mungu yanashuka. Mungu hawezi kupika kwenye sufuria yenye ukoko, anasafisha ukoko kwanza, anaondoa takataka, anasafisha hiyo sufuria mpaka ikae vizuri, alafu anasema from there now I will start. Usisahau nilichokisema. You will never see any divine assistance out of the willing of God. Sorry to be say so. Huwezi kuona utetezi wowote wa Mungu wowote nje ya mapenzi yake. If it is out of his willing, this make it in your heart and remember every time. You'll never see any divine assistance out of God willing. You'll hustle. Sasa nimeomba sana, huyu mchumba abadiliki. Is it the willing of God? Nimeomba sana huduma yangu haiendi. You can open the church and yet you are an apostle. Unajua kuna tofauti ya mchungaji. Ukiona washirika wanakuja hapa wanakaa na wafundisha, nikiwaita wanakuja. Eh? That is what we call pastorship. Sio habari ya kukaa tu na kutangaza. Leo angalia mfano ibada ya leo. Ibada ya leo niliitangaza tu jana. I have never used even 10 minutes. Njooni tangaza. Hii ibada ningeamua, ningetaka iwe na maelfu ya watu hapa, ningeamua kufanya namna hiyo. But if you see these people around here and you see people they are still coming, it is a sign of a pastor. A pastor can gather people. If you are not a pastor and you open a church, you'll call people to come and you'll find yourself. Na sio vibaya kwa sababu utakuwa unajidai.